Agizo hilo amelitoa katika mkutano wa hadhara wa mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo uliofanyika katika viwanja vya Ditia Wawi Chake Chake, ambapo yeye alipewa nafasi ya kusalimia wananchi na wanachama waliohudhuria katika mkutano huo. Amesema chama hicho kimesikitishwa na kuenguliwa kwa wagombea wa ACT, hivyo watahakikisha wanaungana kwa pamoja kuleta mabadiliko kwa Wazanzibari tarehe 28.
Sasa Chaumma, sisi ni ndugu zenu, udugu wetu tuonyeshe upamoja katika uchaguzi na kuahidini kwamba Chaumma, wana Chaumma popote walipo Zanzibar hii, sisi kura zetu zote tumekubaliana kwamba tumpelekee, tumpe, tumchague Habibu Umma Maalim Seif Sharif Hamad.
Akizungumza na wananchi wa jimbo la Wawi na Chake Chake wa chama cha ACT Wazalendo, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad amesema endapo akichaguliwa kuwa rais ataboresha maslahi kwa watumishi wa umma pamoja na vikosi vya SMZ.
Sasa hivi kidogo kuna watu wameongezwa mishahara, lakini wenyewe ni kwa muda. Baada ya uchaguzi wanarejea kwenye mchaguzi ule, kwenye mshahara ule ule, wanaongeza, inaonekana kama serikali nini imeongeza, lakini kwa muda. Sasa hayo ndio mazingira. Sisi kama wananchi mtatuchagua, tunasema je? Sisi tunasema je? Kwanza tunasema tutarudisha maposho. Wanaokwenda likizo kila mwaka wanapata posho zao kikamilifu. Zamani hapa ilikuwa kama kufanya kazi ya serikali, unachukua likizo, basi serikali inakulipia tiketi katika dunia nzima ya Afrika Mashariki, sawa sawa, bure kabisa, wewe na familia yako. Sasa yote hayo yamekatwa. Serikali ya Maalim Seif itarejesha maposho yote kabisa kwa wafanyakazi, posho la uhamisho, posho la uzazi, lakini vile vile ukifanya kazi baada ya saa za kazi ni overtime, utalipwa.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV Habari.